Habari yako kaka?
Ndugu yangu, mimi ni salama, tuko mzima wa afya. Wananchi bado wanaendelea na shamna shamna za ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ubingwa mara 30. Tumechukua kwa heshima na ndio timu pekee katika ukanda huu wa CECAFA. CECAFA ambao Tanzania ikiwemo. Na ukaambia watu wako TFF waleka utaratibu kuanzia mwaka 1990, 91 ile. Kwa timu ikichukua vikombe vitatu mara tatu mfululizo, kombe anachukua lake mwenyewe. Miaka ya nyuma ile kuanzia 65 mpaka mwaka 90, Yanga sababu kila msimu kwa kuchukua makombe wakasema tutapata hasara, wakiweka utaratibu kuanzia mwaka 90. Kwa timu ambayo inaongoza kuchukua vikombe vitatu mfululizo ni Yanga Afrika kuliko timu yoyote. Tumechukua vikombe vinne mwaka 91, 92, 93 bingwa Yanga, kikombe kimoja kiko kabatini. Si unanielewa? 96, 97, 98 bingwa Yanga, kikombe kiko kabatini. 2015, 16, 17 bingwa Yanga, kikombe kiko kabatini. 21, 22 na 23 bingwa, 23, 24 bingwa Yanga, kikombe kiko kabatini. Tafsiri yake ni nini? Kwa Yanga ndo timu ambayo inamtia hasara TFF, bodi ya ligi na wadhamini, kwa sababu ndo pekee ambao wamechukua kikombe moja kwa moja. Simba tangu kuumbwa kwake, yani ukianza kuchukua mwaka 90 alivyoanza, amechukua kikombe mara moja tu. Yani 2018, 19 na 20 ndo alichukua kile kikombe mara moja. Yanga amechukua hivi.
Katika misimu kadhaa walichukua mara 4 mfululizo
Si nimezungumza 2010 na ngapi? 18, 19 na 20.
Na hapo hapo kuna watu wanasema, ndugu yako Kisugu anasema hili sio kombe lenu la 30.
Sasa bahati mbaya sasa Kisugu ndio shule. Unajua muda mwingine ni shule. Unajua Menkwa tofauti na sisi wengine. Ndio maana nakwambia kitu kimoja. Hoja yake anasema Yanga ni mabingwa mara 29, ndio hoja yake. Si ndio? Na hii ni elimu ya bure tu. Mwaka 65 ilianza ligi ya taifa, ligi kuu ya taifa, haikuitwa ligi kuu, ilikuwa inaitwa ligi ya taifa. Hao kina Zakazakazi na kina Kisugu hawajui. Ilikuwa inaitwa ligi ya nini? Ya taifa. Ukichukua 65 mpaka mwaka 2024, ukitoa unapata miaka 59. Si ndivyo? Yanga amechukua mara 30, chukua 59 toa 30. Unapata ngapi? Vikombe 29. Simba au Makolo wamechukua vikombe 22. Ukichukua 29 ukitoa 22 na vikombe 7, si ndio? Kwa hiyo unazungumzia Cosmo ni bingwa mwaka 67, unazungumzia 75 Mseto, unazungumzia mwaka 86 Tukuyu, unazungumzia mwaka 88 Coastal Union, unazungumzia 99 Mtibwa, unazungumzia 2000 Mtibwa, si ndio? Unazungumzia 2018 nani Azam. Imekuwa miaka 8, mbona yani wamechukua watu 8, kwani miaka 7? Hiyo ndio hoja ya. Sasa hiyo hoja ndio ende shule.
Utaielewa.
Ndio utaelewa. Ukichukua mwaka, ukihesabu kuanzia mwaka 65 mpaka mwaka 2024, ukihesabu ni miaka 60. Miaka? Yani kama kuna mtazamaji hapo nyumbani kwake, hesabu kuanzia 65, 66 mpaka mwaka 2024 ni miaka 60. Miaka tunahesabu tangu pale linapoanzishwa mpaka pale unapata miaka 60, sio miaka 59. Si unanielewa? Ni sasa na mtoto anapozaliwa. Mtoto akizaliwa anakuwa na mwaka 0. Mwezi na tarehe kama hiyo. Ikifika mwakani ndo anakuwa kwa mwaka huu. Lakini wazazi wengi, mtoto anaweza kazaliwa mwaka 2012 tarehe 5 mwezi wa 6. Yeye leo 2000 ngapi? Na 24. Anakuwa labda mtoto ana miaka mingapi? Ana miaka 12. Sio kweli. Huyo mtoto alikuwa na miaka 12 kwa sababu kazaliwa mwezi wa 5, atakuwa na miaka 11. Ni mpaka itapofika ule mwaka, ule mwezi ndo anafikisha miaka 12. Na ukihesabu kuanzia 65 mpaka mwaka 2024, ukihesabu moja moja unapata miaka 60. Kwa hoja yake inakufa kifo cha me. Ukisema bingwa mwaka 65 unaanza tu 65 bingwa Sunderland, 66 bingwa Sunderland, 67 bingwa nani ni Cosmo, 68 bingwa Yanga, 69 bingwa Yanga. Si unaelewa? Ukihesabu hivyo unapata vikombe 30. CAF wenye mpira wao una post wanasema Yanga ni bingwa wa Tanzania mara 30. Infantino rais wa FIFA anasema Yanga ni bingwa wa Tanzania vikombe 30. Hasa mwenye mpira wao ambao anatuonesha na ameajiri watu wenye maarifa wanasema Yanga ni bingwa mara 30.
Tupe maneno.
Si unanielewa?
Kuelewa.
Akitokea mpuzi mmoja akisema tofauti na hiyo, manake ni lazima athibitishe kisayansi. Utuambie mwaka 65 bingwa alikopo nani, mpaka sasa hivi 24 bingwa alikopo ni nani? Hii aonekane ana hivyo vikombe 30. Si unanielewa mdogo wangu? Na mwakani tumeweka utaratibu na CAF wamesema tu tumepostiwa timu ambazo zitashiriki kushindana klabu bingwa mwakani. Yanga Africa ndo timu ya kwanza katika ukanda wa CECAFA kupostiwa na CAF. Atasema hizi ndo timu ni mabingwa nchini kwake, wanapata isibati ya kucheza mashindano ya klabu bingwa mwakani.
Lakini pia wengine akiwepo na mtani wanasubiria mwisho wa ligi kutamatika tarehe 28.
Sikiliza kwa kikosi hivyo sajili na jinsi walivyo, na kama marefari wangekuwa kwa serious msimu huu wangekuwa kuna Mtibwa Sugar wanagombania kule kushuka daraja.
Kwa nini?
Ndio timu pekee katika nchi hii marefa waliwapa magoli ya offside mengi kuliko timu yoyote. Ndio timu pekee katika nchi hii klabu imepigwa faini kwa imani za kishirikina kuliko klabu yoyote ligi kuu Tanzania bara. Ndio timu pekee ambayo imesababisha marefari kufungiwa mwaka huu. Na ikafika msemaji wao akasema wenye malalamiko mwende TFF. Uongo kweli? Kijana, uongo kweli? Wewe uniambie kama mimi uongo, sema mwalimu ni muongo.
Mwalimu adanganyi.
Wanakusikia?
Anajua. Leo anakuambia na uona ule mdogo wako Ahmed anasema tutaangukia nafasi ya pili, na yule ndugu yako mwingine anakuambia tutauana. Tutafanyaje? Tutauana nafasi ya pili. Yaani nafasi ya pili ndo malengo yao ndani ya msimu. Yaani mashabiki wa Simba wamezaliwa washabikie nafasi ya pili, wanapewa matumaini nafasi ya pili. Timu yote inapoanzishwa malengo yako makuu ni kuchukua kikombe kikubwa. Yaani sifa ya kikombe, hadhi ya kikombe ina hadhi hizi mbili. Kikombe ambacho unachokichukua thamani yake, tunazungumza thamani ni value, yani thamani yake ni shilingi ngapi ndani nchini kwako. Jambo la pili, kikombe kichukua maana yake tunaangalia hiyo ile thamani yake inaenda kupewa na mashindano gani. Ukichukua ligi kuu unaenda kwenda kucheza CAF Champions League, klabu bingwa barani Afrika, mashindano makubwa katika nchi barani Afrika, si ndio? Ndio Yanga amechukua ligi kuu, maana yake amechukua fedha na amechukua kupata nafasi ya kwenda klabu bingwa barani Afrika. Kwa wale mwakani wataenda kwenye kombe la Luza. Kombe la Luza. Yaani waliofeli nchini kwao watachukuliwa, watawekwa, yani wakina Wydad wale waliofeli wakina Berkane watawekwa kule. Lakini mabingwa wanaenda CAF Champions League, ndio kombe kubwa lenye hadhi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba msimu uliopita na nyinyi mliingia fainali ya kombe la Luza.
Sikiliza kwanza. Umezungumza kitu kizuri sana. Msimu uliopita sio sisi tuliingia kwenye kombe la Luza. Na ule tena msimu uliopita mashindano ya shirikisho yalikuwa ni bora kuliko klabu bingwa. Kwa sababu gani niulize?
Na kwa nini?
Bingwa ambaye tuzulumu sisi, Usma, ndio alikuwa bingwa wa shirikisho. National alikuwa ni bingwa CAF Champions League. Yaani tuko hivi taratibu ziko hivi. Ni sawa darasani. Mwanafunzi wa darasa A na darasa B, huyu ana akili na huyu ana akili, sio? Hii tuweza kupima uelewa wao. Tunawapa mtihani tujue nani the best kati ya A au B. Na CAF wameweka hivyo utaratibu. Kombe la shirikisho bingwa ilikuwa ni Usma. Klabu bingwa ilikuwa National. Walicheza Saudi Arabia tarehe 9 nakumbuka Disemba, sio? Bingwa ilikuwa ni Usma. Yaani kwa kifupi bingwa wa Afrika ni Usma mwaka jana. Kwa mashindano bora mwaka jana ilikuwa ni mashindano ya shirikisho kwa sababu bingwa ametoka kule. National alikuwa ni bingwa wa CAF Champions League. National hakuwa bingwa wa Super Cup, hakuwa bingwa wa Super Mambano. Kwa sisi mwaka jana tulikuwa ni kombe bora. Ndio maana ametoka bingwa kule, bingwa wa Afrika anaitwa alikuwa ni Usma. Mwaka huu watacheza kati ya National pamoja na Zamalek kwa shirikisho na kabi hii tujue bora watacheza finali ya Super Cup.
Hapo hapo kuna swali nataka nikuulize. Msimu uliopita Young Africans mlichukua makombe matatu bila shaka, sio?
Yes.
Msimu huu mpaka sasa hivi mna kombe moja la NBC na kombe lingine ambalo bado fainali haijachezwa. Je, msimu huu Yanga wamepata mafanikio au wamerudi nyuma?
Swali zuri sana mdogo wangu.
Mwaka huu kuna ngao ya jamii. Yanga Afrika sisi tulidhulumiwa.
Wazi wazi.
Si unanielewa? Yaani timu ambayo ilipendelewa katika mashindano ya ngao ya jamii yafanyika Tanga ni Simba. Simba anacheza na Singida, anafungwa, refa anaweka goli mfukoni. Fainali anafungwa goli 2, refa anaweka mfukoni. Hawezi kusema huyu ni bingwa. Morocco anatia goli, Mzinzi anatia goli, refa anaweka mfukoni. Unasemaje malengo tuyatimiza? Kwa maana yake sisi tulidhulumiwa. Tulistahili kuwa bingwa ngao ya jamii. Kwa mchezo unaonyesha na magoli yetu refa alikataa. Tena ni dhahiri. Hawezi kusema sisi mwa tulifanikiwa kwa sababu marefari ndio waliamua wao nani awe bingwa. So sikiza basi, so uwezo.
Mnafanikiwa.
Ndio maana tukasema unachukua ngao ya jamii, unashiriki mashindano gani?
Hii ni kombe lenye heshima.
Haujajibu swali. Unachukua ngao ya jamii, unashiriki mashindano gani? Sikiliza mdogo wangu, nikwambie hivi, makombe na heshima yako mawili katika nchi hii. Unazungumzia ligi kuu Tanzania bara. Ukichukua kombe ile pale maana yake unaenda CAF Champions League, kombe ya CRDB Federation. Ukichukua unaenda kombe ya shirikisho. Si unanielewa? Hao ndio makombe yenye hadhi. Hizo zingine unasema hayana hadhi hiyo. Kwa katika ngao jamii usiwakumbushe wana Yanga kwa sababu walidhulumiwa. Hiyo kidonda ambacho kishaanza kupona usiwakumbushe kwa sababu unakikwaruza. Tulidhulumiwa hadharani.
Kwa
Baada ya kutoka hapo ndio zile bao 5 adhabu yetu hapa.
hiyo turudi hapo. Mmefanikiwa msimu huu au mmerudi nyuma?
Tumefanikiwa.
Na kombe moja mpaka sasa.
Sikiza. Umesikia? Tumefanikiwa. Mwaka jana umezungumza, mwaka jana tulishia katika mashindano ya shirikisho. Mwaka huu CAF Champions League tumecheza robo finali na rais wa CAF anazungumza na dunia, anasema mwenyewe kwa kinywa chake, Yanga Africa goli ya Stephane Aziz Ki yuko ni goli. Tumewadhulumu hawa watu.
Tumehujumiwa.
Si unanielewa? Unasemaje tumefeli? Kwa maana yake sisi tumefanikiwa. Unanielewa? Mwaka huu tunaenda kuchukua kombe la CRDB Federation. Lazima tuchukue. Kwa ubora wa kikosi chetu, kwa malengo yetu na vision na viongozi wetu, ni lazima tuchukue hiyo kombe. Hakuna kizuizi kwa sababu tunaamini quality ya mchezaji mmoja mmoja, Azam na Yanga Africa. Yanga Africa ni bora kuliko wao. Kama CAF Champions League jana simesha National mpaka mechi zote anacheza zimemalizika. Kafungwa goli hili. Kauliza kafungwa na nani?
Young Africans.
Ndio ubora huo. Kwani hizo zingine hajakutana, Express hajakutana nao. Huo ndio ubora wa Yanga Africa. Yaani leo National wanajuta. Wanasema rekodi yetu tungecheza mashindano ya klabu bingwa bila kufungwa, lakini timu ambayo imemfunga ni Yanga Africa. Wewe uogopi hiyo timu?
Tena goli bora.
Si unanielewa? Hili kombe la CRDB Federation tunalihitaji kuliko hata leo. Ndio maana leo sherehe tumemaliza hapa, tunajiandaa kwenda Zanzibar. Tunahitaji hilo kombe. Makamu wa rais wa Yanga
Arafat. Aje.
anatoka wapi?
Zanzibar.
Sheani anatoka wapi?
Zanzibar.
Baka anatoka wapi?
Huko huko.
Mudasi anatoka wapi? Kwa wachezaji wao wote kule Zanzibar, maana tunazungumzia Yanga Africa, tunazungumzia timu nyingine yote. Kwa sababu ndio timu pekee katika ardhi ya Tanzania. Wachezaji kutoka Zanzibar wameunga na Yanga ni wengi kuliko klabu yoyote. Kwa Wazanzibar wanafahamu klabu yao ni Yanga Africa. Nakuuliza wewe. Bodi ya wadhamini, Mama Fatuma Karume anatoka wapi?
Zanzibar.
Muasisi wa Yanga Africa Mzee Karume hayati anatoka wapi?
Huko huko.
Unanielewa sijui? Kama umesoma Kuba utanielewa.
Turudi hapa. Turudi hapa. Jana katika mchezo dhidi ya Tabora United tuliona Joyce Lomalisa mara baada ya Aziz Ki kufunga goli, alionyesha ishara kama anaaga kwa wananchi jukwani, anawaaga Joyce Lomalisa.
Ulifurahia?
Hapana, kwako wewe umeipokeaje?
Sikiza basi mdogo wangu kwambia. Katika nchi hii, sio nchi hii, bani Afrika kwa sasa, ukizungumza genius, mtu mwenye maarifa ya kutosha katika bani Afrika ni Engineer Said. Yes. Patrick Motsepe, Moses Katumbi pamoja na utajiri wao wa kufuru, wakakaa vilabu vyote bani Afrika vyote, wakamchagua Engineer Hersi Said kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote bani Afrika.
Ndio baba.
Wote hata Simba.
Si unanielewa? Kumchagua kitendo cha kumchagua tu, wanaamini uwezo wao. Mwaka jana aliondoka Nabi, aliondoka Kaze, wakaondoka kina Mayele, wakaondoka kina Shabani Juma, wakaondoka kina Bangala. Unaelewa sijui? Akaondoka Feitoto.
Lakini
Unaelewa?
Tukaambia akiondoka Engineer Hersi Said ndo Yanga itatetereka. Akaenda kumleta Master Gamondi kutoka Argentina. Akamleta Yokwasi. Si unanielewa? Lomalisa akiondoka sisi wananchi tutaumia, ni pale tu atapoondoka Engineer Hersi Said.
Mwalimu, kuelewa kaka.
Si unanielewa? Kwa maana yake huyo ndo anaifanya Yanga iwe bora. Maarifa yake ambao kwa Yanga Afrika ambao amefanya Yanga inaonekana bora, sio Yanga tu, mpaka Afrika wenyewe wamesema huyu kijana anatufaa tuongoze vilabu vyote. Sisi kama Afrika wote wamemwamini yeye. Wewe mwananchi kwa nini usimwamini wewe Lomalisa kwamba anaondoka na engineer yupo? Siku akiondoka engineer ndo watu waanze kusaga meno.
Turudi hapa tumalizie na hili hapa. Jana kiongozi wa Young Africans wa juu kabisa Engineer Hersi Said pamoja na Ally Kamwe waliendelea kushikilia msimamo wao ule ule, wakionyesha kwamba kuna mchezaji kutoka upande wa pili wanamhitaji.
Sikiliza ndugu yangu. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho itakuwa faida yako kwa maisha yako. Yanga Afrika tunahitaji mchezaji yoyote bora kwenye klabu yoyote bora. Upande wa pili tunaenda kutoa moyo wao.
Ukiwa na maana gani?
Upande wa pili tunaenda kutoa na wale wauza madishi tunaenda kutoa nao moyo wao.
Moyo watabaki na
Hizo za ndani kaka.
Chukua hizo.
Tumalizie na ile ufungaji bora, Feisal na Aziz Ki wanakwenda kucheza michezo yao ya mwisho.
Hamna mfungaji bora Feisal na Aziz Ki. Feisal kafunga goli 4 mechi ya Tabora, watu wako sita. Wako sita uwanjani, unasema mchezaji bora. Jana nafunga goli za offside zile unasema ni mchezaji bora. Sikiliza mdogo wangu. Makosa ambayo tunafanya ndani ya kila mwaka yanasababisha tunaonekana sisi, si ndio? Kama kuna ushindani, hamna ushindani. Mwaka jana Saido atengenezwa magoli na Coastal Union goli 4. 5.
Mechi moja.
Goalkeeper Ndukumana kwa sababu anatoka taifa moja wote Burundi. Anapigwa foul, kipa anakwepa. Amsasa unye watu.
Tulikuwa tunaona
Nenda karudia zile mechi. Walikuwa kutengeneza competition ambayo haipo. Na mwaka huu anatengeneza competition ambayo haipo. Anastahili angalia Stephane Aziz Ki. Mabeki wanakaa 7 nyuma kumkaba mtu huyu.
peke yake
Ili asifunge. Lakini kwa sababu mwanaume ameumbwa kwa ajili ya kufunga tu duniani.
na kwamba mechi ngumu.
Mazingira yoyote anakufunga tu. Ndio atia kichwa kile goli. Si unanielewa? Ukisema una ushindani sio kweli, hamna ushindani. Huyu mmoja ni Rose Muhando anabebwa, huyu mwingine anapambana kwa jasho lake kuwa mchezaji bora wa ligi kuu pamoja na kuwa mfungaji bora. Na magoli yake yanaonekana. Si unanielewa? Ndio maana tukasema mechi ya mwisho ni mechi ya maamuzi. Geita tumesema na bodi ya ligi pamoja na TFF na TAKUKURU. Hatuhitaji mechi ya mwisho watu waanze kulia vilio. Wacheze haki. Kama Geita anafungwa, afungwe. Kama Geita anapiga Azam, afunge Azam. Kama JKT anafunga Simba, afunge si. Tumechoka kuwabeba watu kwenye mashindano ya kafu. Baadaye kuwa ndo inafika hatua anachoma uwanja, inafika hatua anakuja kuwapokea wageni ovyo ovyo. Tunataka kuwa na timu ambayo iko strong. Hii kama naenda kwa bingwa mwakani, tunaenda na Madunduka au tunaenda na Azam, si ndio? Tunajua yuko strong, lakini hatutaki kwenda na timu ambayo ni dhaifu. Kwa sababu sisi ligi kuu Tanzania bara tushaibeba sana mpaka nafasi ya 6 Young African ndio tumebeba sisi, hakuna timu nyingine yoyote katika nchi hii. Kwa sisi na binadamu tunachoka. Yaani kila mwaka ndani ya miaka mitatu mtu anaenda katika mashindano ya kabingwa kama viti maalum. Kwa sababu sio bingwa. Hii inaitwa kabingwa barani Afrika, wanatakiwa waende mabingwa katika nchi, sio mshindi wa pili. Kwanza na sisi tunacho. Ndio maana nikasema mechi ya mwisho ni mechi ya maamuzi. Ambaye anastahili kushika nafasi ya pili ashike nafasi ya pili. Ambaye anastahili abaki nafasi yake. Lakini Simba anastahili kushika nafasi ya tatu kwa ubovu wa kikosi chake.
Shukrani sana.
Karibu tena.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao.
Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na mimi nasema msimu huu PSG wasipokuwa serious msimu huu tunachukua Baka kwake, winga Victor Adebayo namba 9 Baka Morrison.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.